Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Moja kati ya habari ambayo imeweza kutrend kwenye mitandao ya kijamii, lakini kwa sasa hivi ni habari ambayo tunaweza kusema inazungumziwa kwa ukubwa zaidi kwenye mitandao ya kijamii ni baada tu ya msanii Harmonize pamoja na mrembo KAJALA kurudiana, yani penzi limerudi upya. Watu wengi wakawa wanajiuliza imekuwaje kuwaje hawa watu wameamua kurudiana. Kuna mambo mengi sana ambayo yamesababisha Harmonize pamoja na KAJALA kurudiana upya. Ngoja turejee kitu kidogo na kuna kitu kimoja ambacho bado kinaendelea kuwachanganya watu wengi. Kuna ile interview ambayo KAJALA alifanya hapo nyuma akiwa anazungumza kuhusiana na mabaya ambayo msanii Harmonize aliweza kumfanyia, na ikafikia hatua KAJALA akasema kwamba hawezi kabisa kurudiana na msanii Harmonize kwani amemfanyia mambo mengi sana mabaya na amemfanyia mambo mengi sana mazito na mengine hawezi kuyaeleza, lakini alieleza baadhi na kudai kwamba msanii Harmonize kuna siku alidiriki kumtumia mwanae Paula utupu wake. Baada ya kumtumia mwanae Paula utupu wake, Paula akabaki analia, Paula akabaki akashindwa kumwambia hata mama yake, akaona kwamba huenda nikamwambia mama akaniona mimi ni muongo. Paula akaenda akamuonesha mama yake mkubwa, yani dada yake na KAJALA kwamba hebu angalia baba anachonionyesha, yani Harmonize. Sasa hiyo story KAJALA ambayo aliweza kuizungumza katika ile interview, baadaye akasema hawezi kabisa kurudiana na Harmonize kutokana na vitu ambavyo aliwahi kumfanyia mtoto wake, yani kwamba Harmonize alishatembea na KAJALA alafu baadaye akataka tena kutembea na Paula. Sasa hivi hii story ya kwamba wamerudiana imeweza kuwashangaza watu wengi ukiwa unalinganisha na ile story ambayo KAJALA alizungumza Harmonize alichomfanyia katika mahusiano yake, kitu ambacho hakiingia akilini hata kidogo. Lakini kumbe kuna kitu ambacho kimesababisha KAJALA na Harmonize kurudiana kwa pamoja. Kumbe Harmonize na KAJALA tangu kile kipindi cha siku ya kuzaliwa ya mtoto wa Paula huyo yule Amara ambaye ni mjukuu wa KAJALA, tangu kile kipindi walipatana wakakaa vizuri, na tukaona Harmonize akamnunulia gari aina ya Defender mrembo KAJALA. Kumbe walikuwa wanaendelea kuwa na mahusiano kwa siri sana, chini kwa chini, na ndiyo maana hatukumuona Harmonize kaanzisha mahusiano mapya na pia hatukumuona KAJALA ameanzisha mahusiano mapya. Kumbe tayari walishasameheana na wakaanza maisha upya na maisha mengine yakaweza kuendelea. Sasa baada ya pale kumbe walivyokuwa wanaendelea kuwa na mahusiano, KAJALA alipata ujauzito, na siku ya leo mtu wa kwanza ambaye amethibitisha hizi taarifa ni Dr. Kumbuka. Tunafahamu wazi kwamba Dr. Kumbuka ni mtu wa karibu sana na KAJALA, ni mtu ambaye wanafahamiana muda mrefu, lakini pia wana urafiki mkubwa sana. Dr. Kumbuka ameweza kuielezea hii story siku ya leo na kudai kwamba alishtuka sana kuona mitandaoni kumuona KAJALA yupo pamoja na msanii Harmonize. Alimpigia simu na kumuuliza, vipi ndugu yangu, mbona kama vile hatukuelewi hivi? KAJALA alimueleza story nzima kwamba kwa sasa hivi mimi ni mjamzito, ilitokea tulikuwa kwenye mahusiano kwa siri, tukutaka watu wafahamu, lakini baada ya hili swala kutokea, basi tukaamua tu iwe wazi, alafu baadaye process zingine ziendelee. Na Dr. Kumbuka anakuambia tayari Harmonize ameweza kupeleka mahari Kimara kule nyumbani kwa KAJALA, anataka kabisa kumuoa, hataki mambo ya kona kona. Haya, Harmonize amenyooka moja kwa moja na atakwenda kumuoa KAJALA, lakini hatujafahamu ndoa itakayofungwa ni ndoa ya dini ipi. KAJALA ni Mkristo, lakini msanii Harmonize yeye ni Muislamu. Sasa ni nani ambaye ataenda katika dini ya mwenzake? KAJALA atahamia Uislamu au msanii Harmonize atahamia Ukristo? Ngoja tusubiri, lakini Dr. Kumbuka ameweza kuthibitisha wazi kwamba ndoa ipo na ndoa wanayo na wanatamba nayo, na ameahidi kwamba ndoa inaweza ikafungwa Januari hii hii wala haitavuka Januari, kwa sababu wanatamani sana mtoto wao ambaye anakuja basi azaliwe ndani ya ndoa na wala isiwe nje ya ndoa. Unaweza kuona Amara ambaye ni mjukuu wa KAJALA itakuwaje kuwaje? Atamuita nani huyu? Ataenda kumuita nani kweli? Ataweza kumuita mama mdogo ambaye ni mdogo kwake? Hatujajua hii mambo imekaje kaaje. Hao mastaa tunashindwaga kuwaelewa. KAJALA miaka yote hiyo asizae aje kuzaa Mwaka huu jamani. Haya ni maajabu kiukweli. Hebu tuendelee kusubiri tuangalie kitu gani ambacho kitatokea. KAJALA ameamua kumzalia Harmonize, anampenda, lakini Harmonize pia anampenda KAJALA, na sasa hivi wameenda mbali zaidi, wanataka kufunga ndoa, wanataka kufunga pingu za maisha, waishi kwa pamoja. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na turn on notification.